Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mose, mambo vipi?
Bwana poa, nakwaje?
Fresh. Kwanza hongera kwa sababu Aunty Ezekiel ni mtu ambaye uko naye karibu na mahusiano naye. Umeshiriki vipi kwenye movie yake ya Mama?
Kushiriki kwenye movie ya Mama ni kumpa ushauri na kuhakikisha anafanya kazi kwa bidii. Unajua anaweza akawa ameamka amechoka na nini, yani nahakikisha nampa support kubwa, unajua bila mimi asiwezi kufanya chochote kwa sababu mimi ndo mtu wa karibu, nalala na kuamka. Kwa hiyo kama mimi sitoi support kubwa, hata yeye hawezi kufanya kazi vizuri. Huko ndo kushiriki kwangu. Yeah.
Kwenye exclusive interview na SamMisago, Aunty Ezekiel alifunguka kuhusiana na mara ya kwanza kati anakuletea wazo, ulikuwa ni mtu wa kukataa kwa sababu kwenye movie alikuwa anashiriki mwanao Cookie. Kwa nini ulikataa kwa mara ya kwanza? Ulikuwa uamini kwenye uwezo wa Cookie au ni mdogo sana au ni kwa nini ambao wewe ulikataa?
Kikubwa ambacho kilikuwa kinanifanya niweke ulakini na kukataa kuondoka na mwanangu siku 4 mbali, yani unajua ile movie wameshuti huko Kisarawe, kwenda kumweka mwanangu Kisarawe siku 4, yani nilikuwa naona haiwezekani. Na kwa nini nampeleka mwanangu mbali hivyo? Ya hicho ndo kilikuwa kikubwa na sio vitu vingine.
Movie imeshutiwa na natumaini mtu ambaye umeiangalia na kuna vitu vingi sana ambavyo vina relate kwenye maisha. Ni nini ambacho ukikiona pale unakiona kabisa kimeshawahi kutokea kwenye maisha yako wewe na Mama Cookie na Cookie? Situation gani kwenye movie ambayo yani ina reflect kabisa maisha yako halisi?
Kitu ambacho mle kimenichanganya, unajua kuna sehemu kuna mishemishe nyingi, Mama Cookie anapata shida, nenda huko nenda huko. Kuna siku Cookie alikuwa anachezea mlango nyumbani, akajibana na mlango yani aliumia, yani kucha ilitoka hivi. Bana, zile mishemishe unazoziona kwenye movie ndio zilikuwa mishemishe za nyumbani. Alikuwa anaingia chumbani anatoka anaingia huku. Wakati ilikuwa ni swala moja tu kutoka chumbani kwenda kuchukua gari kwenda hospitali, lakini alikuwa anaingia huku anatoka, yani hivyo. Kwa hiyo zile mishemishe alizifanya nyumbani ikiwa live, yani kabisa, sio kwenye maigizo. Kwa hiyo yani kuna angaliaga na kumbe anaweza akacheza vitu ambavyo vipo kwenye maisha yake.
Okay, Cookie akitaka sasa kufuata nyayo za mama yake kuwa mwigizaji utamruhusu?
Mimi siwezi kumkataza kwa sababu kwanza kabisa naheshimu vipaji. Unajua kipaji ndio kila kitu kwenye maisha. Unajua unaweza kumsukuma nenda shule nenda shule ukapoteza pesa nyingi alafu asije kufanya vizuri shule, unajua Ya, lakini kipaji chake kikamuokoa na akafika mbali kwenye maisha yake. Hivyo kwa mimi naheshimu sana vipaji kushinda kitu chochote. Yaani kama atakuwa anaonyesha kweli anataka kufanya kama alivyofanya hivyo, amejaribu, lakini kama ataonyesha anataka kufanya, mimi nitamsupport mpaka mwisho.
Okay, dancing imekuwa haipewi kipaumbele sana. Unafikiri ni nini ambacho kinafanya upande huu inakuwa mgumu sana kupewa kipaumbele kikubwa? Unaonekana ni watu wachache na vitu kama hivi kwenye dancing.
Kwenye nini? Kwenye dancing. Dancing kuna watu wengi, ila dance watu wanakata tamaa kwa sababu kazi ya dance ni ngumu, sio ya kufanya leo ukafanikiwa leo. Unataka kwanza ujitoe wewe kama wewe, ufanye kwanza, yani watu wakujue, wakuzoee na nini, na hapo baadaye ndio unaweza ukaweka misimamo yako kwa kwamba siwezi kufanya bure. Dance ni ngumu mwanangu, dance inahitaji moyo, dance inahitaji support, watu wako wa nyuma wao wanakusukuma, lakini wakiwa wanakukatisha tamaa huwezi kufanya chochote.
Ukiachana na kufanya kazi na Diamond Platnumz kama dancer wake na vitu kama hivyo, ni nini ambacho hatukifahamu between Mose Iyobo na Diamond Platnumz ya ziada ambacho hatukijui baina yenu nyinyi wawili?
Wasichokijua tu mimi na yule ni marafiki wa siku nyingi kabla tujaanza kufanya kazi. Hicho ndo kikubwa, na ndio maana nipo pale siku zote na naonesha nguvu zangu zote kwake kwa kuonesha nakubali kile anachokifanya, ya naheshimu yani uwepo wake kwangu. Yani hivyo ndo hicho watu ambacho hawajui. Mimi ni mshikaji wangu siku nyingi, ukiachana mpaka leo kuja kwa bosi wangu, ni mshikaji wangu yule. Ukiachana vitu vyote nimesoma naye na nini, yani tunajuana huko. So leo yeah.
Kuhusu spray pia hatujaliongelea hilo. Kuhusu spray umeshiriki vipi na unaionaje na vitu kama hivyo?
Mtume kuhusu Splacer ungemuuliza bi mkubwa. Unajua hivyo vitu vya bi mkubwa mzee. Au vipi? Haya, right.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.